Ambia poa. Sasa mwite basi huyo fundi tuje tulicheki. Mwisho wa siku tujue gharama kiasi gani. Mimi niko na haraka zangu unajua. Akaniambia poa. Akaniambia njoo unifuata. Na Richard anasema nilianza kumfuata huyu dada. Sasa najiuliza, mbona tunaenda ndani? Akati mimi najua magari yanakaa nje. Hata nikamuuliza dada, gari linapakiwa ndani? Mwenzetu mna rumu kubwa kiasi gani mpaka gari mnapaki ndani na zinaingiaje humo ndani? Richard anasema anavyozungumza ndani, unafungua mlango wa kuingia ndani, mtu anakuambia njoo nikuonyeshe gari ndani. Akaniambia, kwani nyumba unaionaje? Haiwezi kuhifadhi gari ndani? Huwezi amini, Richard anasema hakuna lolote niloliwaza, ni kumfuata tu huyu dada. Lakini ndani yangu nikaanza kujiuliza kati naendelea kumfuata, hivi mimi, yani ndani yangu, mtu anawezaje kuniambia gari iko ndani na mimi nikamwamini? Inawezekanaje gari ikawa iko ndani? Lakini hapo hapo kuna akili kaniambia, nimejiaminisha vipi kuja peke yangu huku mahali ambako sijawahi kufika? Nikaanza kusema huyu fundi huyu sio kwa nini kanichenjia, lakini vitu vinaanza kuwa vingi kwenye akili yangu nafikiria. Sasa tumefika mahali akaniambia gari iko humu ndani. Richard anasema ninaonyeshwa chumba mbele yangu kwamba gari iko humo ndani. Richard anasema nikamtazama udada kwa mshtuko, gari iko humo ndani, yani imeingiaje? Na Richard anasema hapo ndipo napotamani kuweza kushare na mtu kuhusu safari ya maisha yangu. Richard anasema mimi ninaona natimiza ile ahadi ambayo nilikuwa nimemwahidi huyu msichana. Hata kuweza kuchukua hatua, hata kuweza kufika moja kwa moja mpaka mahali anapoishi nione gari ni hatua kubwa sana. Wengine ugonga watu magari yao, lakini hawashughuliki nayo tena kwa sababu tu hawezi kukupata, atakupatia wapi? Labda amue kuweza kupata usumbufu fulani, unajua. Lakini mimi hata kama muda ulipita, huyu mtu hajawahi kunisumbua hata siku moja. Pengine kwa maisha aliyokuwa nayo, pengine angeweza kunipata hapa hapa mjini, lakini hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tumeweza kukutana na ile ahadi ile tuliyowekeana tuweze kuitimiza. Richard anasema kitendo ambacho niliweza kukiona mimi nikiwa katika hili jumba, hatua tu za mwanzo nilianza kuogopa. Yaani inawezekanaje mtu aniambie gari iko ndani? Kwa maisha ambayo tunaishi kila siku, hicho ni kitu kigumu sana, si unajua? Lakini mpaka tulifika katika mlango ambao unaambiwa gari iko katika chumba hiki, unajua nabaki na mshangao mkubwa sana. Yaani gari ile ilivyo kubwa, gari nzuri ya kifahari imeingiaje humu? Richard anasema niliogopa sana. Na huyu mwanamke aliona mimi nimeogopa. Kuna jambo mtu unaweza ukawa unalifanya, pengine usijue jambo hili linaweza likawa na mazingira gani baadaye. Ndicho kitu ambacho mimi kilinitokea. Nilipokuwa nakuja hata huko sikuwaza chochote. Nilisema nakuja kuangalia gari na mwisho wa siku nijue bei, nione namna gani natengeneza basi. Lakini hiki ambacho nakiona mbele yangu, kasema pengine inaweza ikawa ni shida kwangu. Mwanamke huyu aliniambia maneno haya: mbona kama una wasiwasi sana? Unahisi umeingia sehemu ambayo sio salama? Richard anasema niliweza kumtazama, kwa tukatazamana. Nikatabasamu, tabasamu la usoni, lakini ndani kuna hali nahisi siko sawa. Nakumbuka alitabasamu. Akaniambia usiogope. Mimi nina uwezo wa kuweza kukutafuta popote pale ulipokuwa. Lakini macho yako nilipokutazama siku zile nilikuona wewe ni kijana tu mwema, huna shida yoyote. Ndio maana nilikuacha mpaka pale utakapokuja mwenyewe. Usiogope. Msichana huyu aliniambia maneno hayo. Naona aliona kama mimi siko sawa. Richard anasema Mwanamke huyu aliniambia, fungua tu mlango, fungua mlango, ingia, utaona gari. Richard anasema nikacheka sana, lakini kicheko cha nje, ndani nimeshakuwa na hofu. Nyakati nyingi tunasikiaga mambo mambo huko mitaani, story story nyingi nyingi wakati tunazisikia za ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nikasema jamani, huyu mwanamke mbona ananiambia maneno kama haya? Mbona kama kuna vitu ananiambia nasikia hata kusisimka mwili wangu. Richard anasema nilikataa kuweza kufungua mlango. Lakini huyu mwanamke aliniambia hakuna mtu mwenye uwezo wa kufungua mlango, ni wewe tu ambaye uligonga gari hii. Yaani ufunguo uko kwenye mikono yako. Richard anasema nikaogopa sana. Nikiwa naonyesha kutabasamu, lakini huko ndani huko kuna mshtuko wa ajabu. Nikiwa na tabasamu, lakini ukinicheki vizuri, yani mimi tayari nilisha kuwa na hofu kubwa. Nikamwambia unamaanisha nini? Sister, unamaanisha nini? Mbona niambia vitu vya ajabu sana? Akaniambia hivi mazungumzo nazungumza nao unaona vitu vya ajabu. Mikono yako ndio ufunguo kufungua ili lango. Toka siku zile nilipoweka gari, hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kufungua, ni wewe. Richard anasema sasa hapo ndipo kijasho kile chenyewe nilianza kukisikia. Nikasema hapa siko sehemu salama. Nikamwambia mimi siwezi kufungua mlango katika nyumba yako. Yaani wewe ndio una mamlaka ya kuweza kufungua. Na kwa nini unaniambia sentensi ngumu? Akaniambia unajua mimi niko na kazi nyingi sana, sitaki kupoteza muda, unajua. Fungua mlango. Akanichenjia. Kwani si ndicho kitu kilichokuleta? Kuna kingine zaidi ya hiki kilichokuleta? Wewe umekuja kuangalia gari. Fungua mlango. Akanikazia sauti. Akachange kabisa, yani ni mtu amekasirika. Richard anasema nikapiga mazingira ya faster faster, yani kama naweza nikatoka faster faster hapa, pengine kuna jambo baya zaidi naweza nikakutana nalo. Lakini akaniambia unadhani unaweza kukimbia humu ndani? Unakimbia unaenda wapi? Huwezi kukimbia humu ndani. Hakuna mtu anaweza kaingia humu ndani akakimbia. Akaniambia wewe unajua hapo uko wapi? Richard anasema hofu ilizidi kuongezeka. Nikaanza kujutia imekuwaje nimekuja mahali hapa. Mwanamke huyu mbona anazungumza vitu vigumu sana. Nakumbuka aliniambia, yaani usipofungua mlango utalala hapa mpaka utakapofungua mlango sijui ni lini. Na ndipo nikajipa nguvu na ujasiri. Kwani shida ni nini? Mimi ni mwanaume, naendelea kuwa na hofu, naendelea kuwa na hofu kitu gani? Na hata nikawa nasema vile vile, hata kama naogopa moyoni mwangu nasema mwanamke hawezi kunishinda, nitatoka tu. Na Richard anasema kwa mikono yangu niliweza kufungua mlango, na wala mlango ulikuwa haujafungwa kusema kwamba ni mgumu, ni mimi tu kuweza kukandamiza kile kitasa na mwisho wa siku kifunguke. Na Richard anasema ni kweli, nilipofanya zoezi hili ule mlango ulifunguka. Na huyo msichana akasema, sasa angalia gari yako, umechelewa sana, lakini bado una nafasi. Na sentensi hii ananiambia, nakumbuka hata siku zile tunaongea kwenye simu aliniambia nimechelewa lakini bado na nafasi. Tulifungua mlango. Richard anasema hiki nachotamani kuzungumza nawe ni kikubwa sana kwenye maisha yangu. Pengine vingi nimeweza kuzungumza, lakini pengine hiki ni kikubwa zaidi, natamani uweze kukisikia hiki katika mapito ambayo nimeweza kupita kwenye maisha yangu. Richard anasema mlango tulipofungua mpaka mwisho, gari ambalo niliambiwa nije nilitazame, gari ambalo mimi ndiye nilikuwa nimeligonga siku zile barabarani, sasa ni muda umepita. Nilishangaa mbele yangu sioni gari. Richard anasema sioni gari mbele yangu. Nilichokiona mbele yangu ni kitu cha ajabu sana.
Ripoti ya leo ubaoni.
Safari ya maisha ya kijana anaitwa Richard ambaye anapatikana katika jiji hili hili la Dar es Salaam. Anatueleza mengi katika safari yake ya maisha aliyopitia. Na Richard anasema anatamani haya niweze kuyazungumza ili watu waweze kupata mwanga na kuyafahamu mengi yaliyo sirini. Richard anasema nilichokiona mbele yangu ni joka kubwa sana. Yaani joka kubwa, mimi nimeona majoka hata kwenye video hizi nimeona, lakini lile joka ukubwa wake ni wa ajabu sana. Richard anasema nilishtuka, mimi sijawahi kushtuka kwenye maisha yangu. Unajua unashtuka mpaka nikarudi hivi nyuma, yani nahisi hiki kitu ni cha hatari zaidi kuliko ambavyo nilikuwa nawaza kati nakuja hapa. Mwanamke huyu aliweza kunishika mkono, msichana mrembo sana, akaniambia unavyorudi hivi nyuma unataka kukimbia? Si nimekwambia huwezi kukimbia hapa. Mimi ni mwanaume, ni kijana. Nilianza kulia kwa hofu ya ghafla ambayo nilikutana nayo. Nilimwambia naomba dada unisamee kwa sababu niliona ubaya upo mahali hapa, uovu uko mahali hapa, pengine kuna jambo baya liko mahali hapa. Nililia, nikamwambia dada naomba unisamee, naomba unisamee sana. Akaniambia mimi sistahili kuombwa msamaha, hujanikosea mimi. Ulipogonga gari, uliyemgonga ni huyu hapa mbele yako, mtazame. Richard anasema unaogopa hata kutazama. Lakini Richard anasema mwanamke alisema angalia, si umeona maeneo ulipomkwaruza, angalia. Na Richard anasema nilipotazama ili joka kichwani, lakini ukiwa unashuka hivi kutoka kwenye kichwani unashuka sasa, si unajua jinsi ambavyo majoka yalivyo, si unaelewa eh? Sasa anasema kulikuwa kuna magamba yamekwaruzwa, nani eneo limekwaruzwa kama kuna vidonda vidonda. Na Richard anasema mwanamke huyu aliniambia, unaona hapa ndipo mahali ulipokuwa umemkwaruza, angalia vizuri mpaka funza wanatoka. Wewe ulitakiwa kuwahi mapema, lakini umeacha mpaka leo. Tazama majeraha yamekuwa makubwa, hawezi hata kula wala kufanya chochote. Mwanamke huyu alizungumza kwa uchungu sana. Richard anasema nilichokumbuka hapa, nilikumbuka mamangu. Nikasema Mungu wangu, ni nini hiki ambacho nakutana nacho? Nikasema mama, mi mwanao napita kwenye changamoto sana. Niliyazungumza ya maneno na huyu mwanamke akiwa anasikia, akasema wewe unazungumza habari ya mama yako hapa? Ngoja nikwambie, una njia moja tu, ni kunisikiliza kitu ambacho unasema. Ni wewe tu ndo unaweza ukapaswa kumponya. Akaamka hapo, ni wewe tu ambaye ulisababisha hili tatizo. Richard anasema nililia kama mtoto mpaka kamasi zinanitoka. Dada, naomba uniachie mimi, ninatubu, sitarudia tena makosa haya. Huku akiniambia msamaha wako utoshi, lazima ufanye kitu, lazima ufanye kitu, nasikia lazima, hauwezi kutoka hapa bila kufanya kitu. Richard anasema niliona pengine mimi safari yangu ya maisha inaishia hapa. Moyoni mwangu nilisema, Mungu wangu uliye mbinguni, mimi nimekuwa ni kijana nisiyofanya ibada, yani nisiyokucha wewe, nisiyokumcha. Yes, kama sentence kama hii, na mimi unaelewa. Nimekuwa ni mtu ambaye naishi kwenye maisha yangu, haya maneno nazungumza moyoni. Naomba unitetee leo katika nyakati hizi ngumu. Nilitamka maneno sijawahi kuyatamka kwenye maisha yangu. Kumbuka maombi ya mama yangu aliyokuwa ananiombea. Kwa sababu mimi kusema kama anajiombea, Richard anasema takuwa mwongo. Mara nyingi ni mama anasema tamka, omba, jiombee, uende kazini. Wakati mwingine mama, hata kwa mfano asubuhi wakati natoka na kuja kwenye hii mishe, Mama alipiga simu na tukaongea na akaniombea, hata nikawa naona maombi ya mama marefu. Mama bana, maliza mapema. Nikiona maombi anayoomba ni marefu akiwa ananiombea. Haya ni maneno anatuambia ndugu yetu anaitwa Richard. Richard anasema nilimwambia Mungu, kumbuka maombi ya mamangu. Nyakati nyingine anafunga kwa ajili yangu, yakumbuke yale maombi. Nilitamka maneno sijaitamka, kumbuka sadaka za mama yangu alizotoa kwa ajili yangu. Nisaidie leo niweze kutoka hapa mahali salama. Nikisema Mungu mshtue mama yangu, mimi nipo katika hatari ngumu zaidi, kwa sababu mimi nampenda sana mamangu. Mamangu ananipenda sana. Kwa hiyo hata katika nyakati ambazo ngumu hizi napitia, ni mimi ninasema ni Mungu ni mama, Mungu mama. Richard anasema nililia sana. Lakini mwanamke huyu aliniambia, yani mimi sijakutana na mwanaume mzembe kama wewe. Kinachokuliza ni nini hapa? Haya, lia. Endelea kulia. Lakini wakati unalia, tazama majeraha katika mwili wa mwenzio, yatazame, muonee huruma pia na yeye. Unajua sikuweza kuhoji chochote wala kuuliza chochote. Aliniambia, unatoa macho na kushangaa. Unashangaa kwa nini gari imegeuka kuwa joka. Wewe unadhani gari zote mjini unazoziona za kifahari ni gari kama gari kawaida? Nyingine ndo hizi gari za kifahari zinatembea mjini, na ndo ujifunze kuwa na adabu na heshima. Zaidi ya kulia sikuwa na cha zaidi. Richard anasema mwanamke huyu aliniacha hapa, na mimi niliweza kujivuta mpaka nje katika kikoldo ambacho ndo chumba hicho sasa, yani kikoldo ina maana sasa hichi chumba ndo kiko mbele na hapo mlango uko wazi, na lile joka anasema kwamba alili alifanya chochote kwa sababu ligonjwa, na mimi ndo naweza nikalitibia ili lijoka. Sasa mimi nawezaje kulitibia lijoka jamani? Akili za kufikiri zilifika mwisho, yani sikuweza kufikiri chochote. Na kitu kimoja cha ajabu sana alichoniambia, hivi unadhani nikikuacha hapa, unadhani hiyo simu yako unakuwa na uwezo wa kumpigia mtu yoyote? Unajifanya una akili sana kuliko mimi. Usalama wako ni kufanya kile unachotaka mimi. Nililia. Richard anasema sijawahi kulia kwenye maisha yangu kama nilivyolia pale. Na nyakati zilifika tumaini langu likapotea kabisa. Mwanamke huyu aliweza kurejea. Akasema ni wakati wa kula. Kwa mfano sasa hivi hali chakula huyu. Wewe umekaa tu nyumbani umerelax, unakula chakula, huna majeraha yoyote, maisha yako yanaendelea, lakini mwenzako huko anataabika. Niliendelea kumwomba msamaha. Aliniambia amka hapo. Niliweza kusimama. Akaniambia lazima ufanye kitu. Toa nguo zako. Yaani mimi nivue nguo. Nikamwambia nisamee dada. Akaniambia mimi sifanyi utani. Yaani hakuna mtu atajua uliingia katika lango hili ukifanya masiara. Si unataka kutoka salama? Vua hizo nguo. Richard anasema, nikaambia dada unataka kunifanyia nini? Akasema usizidi kuchelewesha muda. Na unajua akaniambia, hebu mtazame huyo joka. Yaani lile joka sasa kama linajigeuza geuza sasa, sijui ndio muda wa chakula. Nilianza kuvua shati. Akaniambia vua haraka. Nikamwambia dada, kwani kuna nini jamani? Dada, kuna nini jamani? Akaniambia sitaki maelezo. Nikabaki na kisinglet ndani. Akaniambia vua hiyo suruali, vua hiyo suruali. Nikavua suruali. Nikabaki kuona kiboksa na kisinglet. Akaniambia vua hiyo singlet na hiyo boxer. Nikamwambia dada, naomba unisamee dada, mimi nimekosea sana, naomba unisamee. Lakini Richard anasema mwanamke huyu aliniambia ninakupa dakika 3 tu. Na nyingi sana. Wewe ni mtu ambaye ninakuonea huruma sana, kwa sababu nakuona ni mtu ambaye huna shida yoyote.
Waga sipotezagi muda na wapumbavu kama wewe ambao wanafanya makosa kizembe bila kutazama aliye mbele yake na aliye nyuma yake. Nyinyi watu wa kupotea tu na msionekane tena katika kizazi hiki. Dakika 3 zinakutosha. Vua hizo nguo zote. Kwa ukali alizungumza. Sikujua nini ambacho kiko mbele yangu. Nilimwambia Mungu, naomba unisaidie. Sijui ni mazingira gani ambayo yako mbele yangu. Pengine sasa mimi naenda kupoteza maisha. Nilisema Mungu wangu, naomba unisaidie basi hata mwili wangu tu mama yangu na baba yangu aweze kuupata, angalau hata wanipumzishe katika nyumba yangu ya milele kwa heshima. Sikuwa na jambo la kuweza kujivunia kwamba nimelifanya kwa ajili ya huyu muumba wa mbingu na nchi. Sina, kwa sababu sikuishi maisha ya ibada. Hakuna jema ambalo naweza nikasimama nalo kwamba Mungu mimi nililifanya hili, sina. Ila wazazi wangu ndo wanayaishi hayo. Sikuwa na kingine zaidi ya kusema kumbuka maombi ya mama yangu, kumbuka maombi ya mama yangu. Yaani mimi nimekuwa chizi kabisa. Niliweza kuvua singlet kwa sababu dakika zilikuwa zinasogea. Yaani naangalia navua boxer, jamani. Kwani mimi natakiwa nimfanye nini huyu nyoka, au nyoka nifanyie nini ili apone? Na Richard anasema mimi niliweza kuvua boxer yangu. Sikuwa na namna. Mimi ni kijana, niko hapa mjini siku nyingi sana, mpambanaji, lakini niliingia katika 18 ambazo siwezi kufurukuta kabisa. Joka hili pia lilinifanya ujasiri wangu na nguvu zangu zote zinyong'onyee. Nikamwambia dada, hapo nikiwa nimevua boxer, unashindwa hata kunionea huruma mtu ambaye mimi niligonga gari yako na nikakaa muda wote kwa sababu ya changamoto, lakini sikuacha kukutafuta. Akaniambia, na ndio maana nakupa nafasi ya kuweza kutoka katika eneo hili, lakini lazima ufanye hicho kitendo. Nikamwambia, kitendo gani dada? Kitendo gani dada? Huyu ni joka dada, unataka linimeze? Akasema wala. Akasema huyu joka kwa kitendo ulichokifanya ili kuweza kumponya unatakiwa usogea, sogea, sogea mpaka katikati kabisa hapo. Yaani mimi nisogee kwenye lile joka. Nikamwambia dada, naomba nisamee. Yaani nilisema msamaha, yani idadi sikumbuki. Aliniambia, rafiki kipenzi, una nafasi ya kuokoa maisha yako zaidi ya kunisikiliza anachokisema. Yaani umemfanyia ukatili mwenzio, yaani hamuiti nyoka, anamuita eti mwenzangu. Na wakati mbele yangu huyu sio binadamu. Huyu ni nyoka, ili ni joka. Na anamuonea huruma sana. Kwa hiyo mimi natakiwa nisogee mpaka pale. Yaani ili joka si lina majeraha nilivyoligonga kwamba ndo nimelikwangua kwangua. Kwa hiyo lina vidonda, nisogee mpaka pale. Nikisha sogea pale ataniambia nini napaswa kufanya nikiwa eneo lile. Richard anasema hizi ni testi ngumu sana, yani majaribio magumu. Na kitu gani hiki ambacho sasa mimi nitafanyiwa na joka hili? Lakini ndani yangu ile hali ya kusikia usiogope, usiogope, usiogope ilikuwa na nafasi kubwa zaidi. Nakumbuka kuna maneno niliyatamka, pengine maisha yangu baada ya hapa yasibaki kama yalivyo, au pengine mauti ukanikuta hapa. Niliomba Mungu anisamehe sana kwa yote ambayo nimeyatenda maovu katika dunia hii. Kuna watu nimewaumiza wengi na dhambi nyingine nyingi ambazo niliona ni vyema nikazitubu mapema. Kama kuna nafasi ya kwenda huko mbinguni, basi na mimi niwe mmoja kati ya watu ambao nimeenda kwa sababu nimepata nafasi ya kutengeneza mapema. Richard anasema mimi ni Mkristo. Niliweza kusema Yesu nisamee, nisafishe dhambi zangu zote, nipokee, nipokee. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard katika ripoti ya leo. Richard anasema ziko nyakati mwanadamu unaweza ukaonja umauti.
Kabisa. Anasema mimi hatua ambayo nilikuwa nafika nilikuwa najua sitoki salama hapa. Mazingira yaliniambia siwezi kutoka salama. Hata kama huyu dada aliniambia kuna kitu ambacho mimi nitafanyiwa na nisihoji, kwa sababu hakunipa maelezo nitakaposogea joka hili litanitenda nini mimi. Nilikuwa nasema sijui kama atatoka salama. Lakini Richard anasema ndani ya moyo wangu nilizidi kusikia ile hali ya kuto kukata tamaa kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Richard anasema mimi sio mtu wa maombi wala si muongo katika eneo hilo. Siwezi kumdanganya Mungu na hata mtu yoyote nikamdanganya. Mimi sio mtu muombaji, lakini kuna maombi niliyaomba mimi ya kwamba Mungu anifungulie milango ili anipokee nafsi yangu, maana majira na nyakati naona zimefika mwisho. Richard anasema nilitamka maneno mengi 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 sana tangu matukio haya yalipoanza. Yani toka ili tukio linaanza sasa, yani sinema inaanza pale, mimi nafika njoo huku chumbani, gari na kaije chumbani, yani toka huko nilishakuwa na vitu vingi kichwani hapo, kilishaanza kuvurugika. Lakini kuna maneno nataka nikwambie ambayo mimi niliyatamka. Nilisema maneno haya: Mungu unipokee, Yesu unifungulie mlango, unipokee, unisamee madhambi yangu yote niliyoyafanya hapa duniani. Yeyote niliyemuumiza naomba unisamee, unisafishie njia niweze kwenda mbinguni. Niliita Mungu mara nyingi. Yaani sijawahi kuwa na maombi serious kwenye maisha yangu kama haya nayoyaomba kwenye maisha yangu. Kumbe nyakati ngumu sisi wanadamu tunamkumbuka Mungu maelezo yasiyo ya kawaida. Nilitaja jina la Mungu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nipe nafasi ya kuishi, kwa sababu ukinipa nafasi ya kuishi mimi sitaishi tena maisha niliyokuwa naishi mwanzo. Nitaishi maisha ya kukupendeza wewe, nitaenda kanisani, nitatenda wema, sitakuwa ni mtu mwenye kuudhi watu. Yaani natamani kama siku zirudi nyuma, yani utengeneze njia yako. Na Richard anasema kwa sababu ni maelekezo napewa, nilivyoendelea kutamka na kutamka na kutamka, kwa sababu haya mengine sikuwa natamka kwa mdomo, mengine nilikuwa natamka tu moyoni. Yule mwanamke aliniambia sentence hii, unajua kijana, unazidi kujiharibia zaidi, ni nini unafanya hapo? Sikuweza kujibu jibu lolote kwa mazingira nilokuwa nayo na hofu kubwa. Richard anasema yani hapo mimi nimesogea hapo na ili joka sasa ndo linatetema, yani kama linajikunjua kunjua. Richard anasema mimi niliweza kujikuta natoa haja ndogo pale pale. Nina hofu isiyo ya kawaida. Mimi ni mwanaume na ni mpambanaji tu mzuri tu, ila mazingira haya yalikuwa magumu sana kwangu. Richard anasema hofu niliyoipata na namna ambavyo ile joka lilizidi kujigeuza, yani kama linajigeuza. Kwa hiyo hapa mahali ambako nilikuwa mimi nimesimama, ili joka likawa linazidi kujigeuza, yani linakuja sasa, shingo yake yani naiona kabisa inaanza kusogea sasa, yani kama inataka kuanza kunizunguka. Nilipiga kelele sana, nilipiga kelele sana. Richard anasema pengine nikizungumza, kwa sababu si kitu ambacho umekiona moja kwa moja, unaweza usiwe na picha halisi ya hiki ninachozungumza, lakini ni joka kubwa la ajabu ambalo limekwanguliwa kwanza, lina kidonda. Nilipiga kelele, na katika kelele ambayo mimi nilisema Yesu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie. Na Richard anasema toka hapo mimi sikuweza kukumbuka chochote.
Kilichotokea au nini kilichofanyika, ila mimi niliweza kuokotwa na Wasamaria wema katika fukwe za Coco Beach. Naamini wengi tunafahamu maeneo haya, wengine tunaenda kutembea pia. Niliokotwa huko na Wasamaria wema ambao waliniokota mimi nikiwa mtupu, sina nguo hata moja. Richard anasema niliulizwa na mtu, wewe unaitwa nani? Na mimi nilikuwa na kumbukumbu nzuri kabisa, kwa sababu kwanza nilivyoshtuka nilipiga kelele sana, wakanituliza. Unaitwa nani? Nikasema mimi naitwa Richard, nikataja na majina yangu. Wakasema imekuwaje umekuwa katika mazingira haya? Na kumbukumbu zinazidi kunijia zaidi sasa. Nikaanza kupiga kelele, piga kelele, wakaanza kunishikilia. Jieleze tuweze kukusaidia. Mbona wewe umekuwa ni mtupu na tumekupa hifadhi ya nguo? Richard anasema niliweza kujieleza na nikaweza kutoa hadi namba, nikaweza kutoa namba za wazazi wangu, nilitoa namba haraka haraka ya mama ambayo nilikuwa naikumbuka. Nikijitazama, nilijiangalia, kwani mimi nimekutwa na nini? Na mtu huyo mmoja akaniambia, wewe umekutwa na nini? Kwa nini umekuwa hapa na hujitambui? Richard anasema sikuweza kusema chochote. Nilisema hapa niione familia yangu ndio taamini kama mimi niko salama. Richard anasema nikiwa katika mazingira haya, simu ilipigwa ya mama, na mama alipokea simu akapewa habari kuhusu mimi. Richard anasema Wasamaria wema hawa waliweza kunihifadhi mpaka familia yangu ilipoweza kufika. Richard anasema natamani kuzungumza jambo hili ambalo siwezi kuendelea kulinyamaza kwenye maisha yangu. Richard anasema wazazi wangu ndio watu ambao mimi nilisema katika kumbukumbu nilizokuwa nazo, hofu niliyokuwa nayo na sijui nini kilichonipata mpaka nimekutwa niko hapa. Na zile kumbukumbu mpaka za mwisho nakumbuka kama mimi nilipiga kelele zaidi baada ya kuona lile joka linanizunguka. Richard anasema namuona mama yangu, namuona mama, namuona baba, naona ndugu zangu wanakuja. Richard anasema ninawaona wanakuja. Mama akafika mpaka karibu na mimi akasema, mwanangu, mwanangu umepatwa na nini? Richard anasema kati naanza kulia kwa sababu nilipomwona mama tu machozi yalianza kutoka, yani anatoka tu mengi, anatoka mengi. Umepatwa na nini mwanangu? Mama alinikumbatia. Sasa wakati anatoka sasa akiwa amenikumbatia anatoka. Nilipokuwa namtazama mama nikawa naona kama kichwa changu kama hakiko sawa. Mama ananiuliza, mwanangu, umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Unakutwa huku kwenye fuko, umepatwa na nini? Richard anasema nilivyoanza kusikia sauti ya mama, nikawa nasikia sauti ya mama kama iko clear, kama mawimbi mawimbi fulani. Na Richard anasema kuna hali ya tofauti nilikutana nayo sio ya kawaida. Nilianza kutazama kila kitu nakiona hakiko kawaida. Nilipokuwa nikitazama ndugu zangu naona hawa ni watu wa namna gani, watu gani hawa? Nilianza kupiga kelele. Richard anasema mimi napiga kelele, najiona kabisa kama napiga kelele. Kwa nguvu sana niliweza kutoka pale nikianza kukimbia eneo ambalo nilikuwa nimehifadhiwa na watu ambao ni Wasamaria wema. Na Richard anasema kumbe mimi nilikutwa na jambo baya sana. Richard anasema hapo ndipo ambapo mimi nilikuwa mwenda wazimu kichaa kabisa. Yaani kichaa wa kuokota makopo, kichaa kabisa. Ndugu zangu, familia yangu ndo wanajua mengi ambayo niliweza kuyafanya katika nyakati hizo. Miaka mitatu toka tukio lilipotokea, mi kijana ambaye nilikuwa nafanya kazi na ndoto na mipango mingi, ndani ya miaka mitatu mimi nikiwa chizi kabisa wa kuokota makopo. Makucha Ovyo kabisa, mimi nahangaikiwa na ndugu zangu mengi ambayo sana nilielezwa. Na Richard anasema leo nazungumza mimi na wewe ni kwa sababu ni Mungu tu ameweza kunitetea na kuweza kunisaidia. Mama yangu, baba yangu ambao hawakulala walihakikisha wananipigania sana kwa njia nyingi ambazo waliamini zinaweza zikanisaidia, hospitali na namna nyingi. Lakini mama yangu, wakati nimerejea katika hali ya uzima, kijana nikawa tena ambaye si chizi yule wa kuokota makopo jalalani, aliniambia, mwanangu, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Naamini mpaka Mungu amekupitisha katika haya, anataka ujifunze vitu, uweze kubadilisha pia mfumo wa maisha unayoishi. Mama aliniambia maneno hayo nikiwa nimerejea katika akili zangu timamu. Pengine nisingekuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kama haya ninayozungumza na jamii yangu sasa hivi. Ningekuwa nimeshapotea na nimefia huko. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima. Richard anasema stori nyingi ambazo nilielezwa na ndugu zangu na wazazi wangu, mimi sikuwa mtu wa kuendelea kuishi. Nilikuwa ni mtu wa kufa kabisa. Wamenihangaikia hospitali kila wanavyoweza. Lakini Richard anasema kilichonikomboa mimi ni maombi tu. Ni maombi tu ndio yaliweza kunikomboa. Na Richard anasema kuna nyakati za mwisho mwisho hizi, wakati yani kama ndo naelekea kufunguliwa, kuna muda naanza kuona kabisa huyu ni mama, huyu ni mama. Lakini baada ya muda unakuta akili ina change kabisa. Lakini naelezwa jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nikiombewa vitu ambavyo navizungumza, jinsi ambavyo ninajikuta na najipigiza, natembea kama joka. Nikianza kuombewa natembea kama joka, yani kama joka vile anavyokuwa ana slide vile, mimi ndo nafanya hivyo hivyo. Lakini niseme nini zaidi ya kumshukuru huyu Mungu ambaye amenipa nafasi nyingine ya kuishi. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Richard. Richard anasema mimi nilipoyasikia hayo ya kukombolewa kwangu, ya kwamba maombi ndio yameweza kunisaidia, niliweza kumshukuru Mungu kwa hilo, na hata mama aliweza kunipeleka kanisani, nikaweza kumshukuru Mungu kwa hilo na kuweza kuwaeleza hata katika kanisa ambalo ninasali yale yaliweza kunikuta, na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo kanisa wameendelea kuniombea, na hata sasa mimi nimerejea, nimekuwa na maisha tena mengine. Richard anatueleza haya katika safari ya maisha yake.
Ripoti ya leo ubaoni.
Richard anasema kwa safari ya maisha ambayo nimepitia, sikuwahi kuwaza kama kuna siku naweza nikakutana na mambo mabaya kama hayo. Ni nini hasa ambacho kilinikuta? Sijui. Yaani kilichofuata baada ya mimi kupiga zile kelele sijui. Nimefikaje katika fukwe za Koko sijui. Unajua mama aliniuliza, hivi mwanamke huyu ukikutana naye unaweza ukamjua? Richard anasema pengine naweza nikamjua. Je, ulifunga safari na ukaenda mpaka kule kwa bajaji, unaweza ukakumbuka nyumba? Richard anasema sikumbuki chochote, ila nachokumbuka ni mtu ambaye niligonga gari yake na alinielekeza na nilichukua bajaji na kumfuata mpaka hilo eneo. Nilimtajia tu mtaa. Unajua nilikuwa naambiwa ukifika katika mazingira yale unaweza ukavuta picha pale mahali ulikuwa umeshuka na bajaji. Naambia ndio, kwa sababu hivi vitu pengine vinawatokea wachache, sio rahisi mtu kuweza kuamini. Lakini Richard anasema katika jiji hili la Dar es Salaam kuna mambo mengi sana, mpaka yakukute ndio unaweza ukasema kweli ba, haya mambo yapo. Richard anasema mimi nimetokewa na jambo hili, namshukuru Mungu sana kwa sababu amenipa nafasi na sina uoga wala wasiwasi kuzungumza ya kwamba Mungu amenitetea.
Na amenipa uzima tena. Richard anasema, unajua, ninapokuwa nikieleza haya, hata kuna watu wengine uniambia, hebu twende mimi nione hayo mazingira. Na Richard anasema siku ambayo niliamua kwenda kwenye yale mazingira, mahali ambako mimi nilikuwa nimeshuka na bajaji, nilitazama, ni kweli niliziona nyumba. Nikasema pengine ni kati ya nyumba hizi. Hata wakaniuliza, ina maana ukumbuke hata kwa nje? Nikasema hapa ndipo niliposhukia kwenye bajaji, ila ni nyumba ipi kati ya hii sijui. Watu wakutamani kujua zaidi, kwa nini tusigonge katika nyumba hizi, tuangalie ndani tuone, pengine unaweza ukawa na kumbukumbu hata moja. Nilisema bila shida, kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka kujua sana ni nyumba ipi, ni wapi mimi ambako niliingia. Kwa hiyo kumbukumbu ya eneo la bajaji ilikuwa na nguvu zaidi, kwamba hapo ndipo naweza nikasema tuanzie kujua ni jengo lipi kati ya hizi. Na Richard anasema ni kweli. Nakumbuka tulikuwa na washikaji, tuligonga, na tulipogonga tulifunguliwa na mlinzi katika moja ambayo mimi nilikuwa nahisi pengine ni hii. Lakini Richard anasema tulipofungua mlango ulipofunguliwa na tulipotazama, sikuwa na kumbukumbu kubwa sana. Kasema mbona yaamini mazingira ni mapya. Na ndipo nilipoamini kabisa. Pengine fahamu za mtu pia huchukuliwa. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard katika ripoti ya leo. Msikilizaji, ripoti ya leo tunakuletea visa vya kweli halisi ambavyo watu wanapitia. Na Richard ni mmoja ya Mtanzania ambaye ameona ni vyema aweze kushare nawe haya machache katika safari ya maisha yake. Richard anasema tunaishi katika ulimwengu ambao tunaamini kila kitu ambacho tunakipata ni haki yetu, na nyakati nyingine hata tunajisahau kumtukuza yule muumba aliyetufanya sisi tuwepo duniani. Richard anasema mimi kwa kupitia mapito yangu nimejifunza maisha yangu kumweka Mungu nafasi ya kwanza, kila kitu kumtanguliza yeye. Pengine mimi ningekuwa si hai tena, pengine ni maombi na nafasi ile ya muda mchache niliyopata ya kumkumbusha Mungu hata kwa machache, hata ule wema wa wazazi wangu, hata maombi ya wazazi wangu, sadaka za wazazi wangu, kwamba nikumbuke hata katika hayo, katika nyakati ambazo ni ngumu. Richard anasema natamani sana kuweza kuzungumza na vijana wenzangu. Tuna ndoto kubwa sana za maisha, lakini katika mipango mingi ambayo tumonayo tumweke Mungu nafasi ya kwanza. Kwa imani zetu, ukiwa wewe ni Mkristo, ukiwa wewe ni Muislamu, sawa sawa na imani yako, mche Mungu na mweke mbele zaidi kuliko vyote. Mkabidhi Mungu mambo yako yote ya kila siku, naye atakulinda, atakutetea. Tusimgoje Mungu kumuita wakati wa mateso na mahangaiko. Mungu anapenda nyakati tukiwa na afya njema na nguvu, tuweze kumtumikia yeye na kumcha yeye, tumweze kumwomba yeye na kumsifu yeye. Tusijisahau katika ujana wetu.